Hali ya ukavu, mtazamaji, itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi hasa nyakati za usiku na asubuhi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua zitakazoandamana na ngurumo za radi leo usiku, na kesho asubuhi tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi ya nchi. Maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na viunga vyake, maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati hadi katika mwambao wa pwani, lakini mawingu yataonekana katika sehemu chache za eneo la Nyanza. Tuangazie nyakati za alasiri ambapo hali hiyo itabadilika kidogo, mtazamaji, ambapo kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru na viunga vyake. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na vipindi vya jua sawia na maeneo ya Samburu na maeneo ya Turkana na pia maeneo ya Mandera, Garissa na viunga vyake. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 39 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 28 na nyuzi 14. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa na kutakia usiku mtulivu.